Na nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mtazamo wake na maoni yake makubwa, kwa sababu wengine wanaweza kuona ya mambo kama ni rahisi rahisi tu, lakini ni mambo ambayo yana dhamira ya dhati, na siku zote huwa nasema jambo hili limetokana na wananchi wenyewe. Kumbukumbu yangu ni kwamba wananchi tulipokuja tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015, wananchi walitaka serikali ili kutaka mabadiliko, na wengine walizungusha mikono, wengine kila mtu na hili lilidhihirisha katika vijiwe mbalimbali, bila kujalisha itikadi zao za siasa, itikadi zao za kidini, wapi wanakotoka, kila mtu alitaka watu tupate serikali ili kufanya mabadiliko. Na mwisho wa siku Watanzania waliamua kwamba kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya mabadiliko hayo. Kwa hiyo hichi hapa ndio msingi kwanza wa mambo haya. Na kwa nini afya imekuwa kipaumbele na kwa nini tuje mikakati hii? Haya yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na yeye kwa sababu dhamira yake, na watu wakitaka kurudi nyuma zaidi waangalie kitu kilichopo ndani ya Mheshimiwa Rais. Alipofanya ziara yake katika hospitali ya Muhimbili, tuanzie hapo. Ilikuwa ni ziara ya kwanza kama kiongozi mkuu wa nchi. Alipowakuta watu wamelala wako chini, hawana vitanda vya kulala, na kutoa maelekezo ya kuhakikisha jinsi gani wananchi wanapata huduma na kupeleka magodoro ya haraka na vitanda kwa haraka. Hapo tunaanza kuweka nukta ya kwanza, dhamira ya Mheshimiwa Rais. Lakini dhamira hiyo kuja katika mkate huu, naangalia jinsi gani Mheshimiwa Rais amejielekeza kubadilisha miundombinu katika nchi yake, katika sekta ya afya. Maanake anagusa mambo mengi, lakini leo hii tunajadili katika sekta ya afya. Ni jambo la kihistoria kwa sababu hapa ni yetu tunatengeneza rekodi mpya. Mheshimiwa Rais anatengeneza rekodi mpya haijawahi kupatikana. Lakini katika upande wa afya rekodi yake unaona kwamba ameanza kuiweka katika vipengele mara. Jambo la kwanza ni jambo la dhahiri na Mheshimiwa Rais alizungumza hata upatikanaji wa dawa. Maana hapo tunazungumza swala la tiba. Upatikanaji wa dawa, bajeti kutoa bilioni 50, bilioni 31 mpaka bilioni 270. Kazi kubwa. Lakini ujenzi wa miundombinu katika sehemu ambayo kipande mimi alichonipa kuweza kusimamia ni ujenzi wa vituo vya afya. Unaona Mheshimiwa Rais alipoanza harakati kwanza kufanya tathmini ya kwanza, tulikuwa na vituo vya afya vinaweza kufanya huduma upasuaji 115. Leo hii tumekamilisha vituo vya afya 150, 352. Ni rekodi ya kwanza kuweza kutokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa afya. Katika upande wa hospitali za wilaya tulikuwa na hospitali 77. Leo hii ndani ya mwaka mmoja tunajenga hospitali 67 mpya. Na hali kadhalika mwaka huu anajenga hospitali zingine 27. Kwa hiyo hospitali 94 mpya vis-a-vis hospitali 77 tokea huko. Hii ni rekodi nyingine. Lakini nyingine ni hili lililofanyika leo hapa, kuzindua mpango mkakati sasa kwa ajili ya kuhakikisha jinsi gani tunaenda kutokomeza wadudu hasa especially sehemu ya mbu na wengineo. Mpango huu ambao unaona kama mkakati wake, lengo lake ni nini? Tunaenda katika swala zima badala sasa tiba zaidi, sasa kwenda katika kinga zaidi. Jambo hili ni kubwa zaidi, na ndio maana nipende kumshukuru sana dadangu Ummy Mwalimu kwa mpango huu, kwa sababu yeye mwenye wizara na mwenye wizara mwenye dhamana katika eneo hilo la kutengeneza mpango mkakati. Sisi sasa ni upande wa utekelezaji. Mpango huu sasa umeshakamilika. Jukumu kubwa sasa inakuja katika TAMISEMI, sisi ndio watekelezaji. Na ndio maana nimesema kwamba mpango huu hatutaki tuwe mpango kwa ajili ya kwenda kuweka katika mashelfu ama watu kwa ajili ya kusoma kama rejea. Mpango huu lengo letu twende tukautekeleze. Na ndio maana nimesema wazi kwamba jambo hili kwanza, wakuu wa mikoa wana kazi kubwa sana ya kufanya katika mikoa yao na tutawapima katika mpango huu. Lakini nia yangu kubwa katika utekelezaji wa mpango huu, nia yangu kwamba twende tukauanzishe katika ngazi ya mtaa. Twende tukafanye kwamba kila mtaa uhakikishe kwamba tunakuwa na mpango mahususi jinsi gani katika mitaa yetu tuweze kutokomeza mbu kabisa. Jambo hili linawezekana. Na ndio maana nimetoa maelekezo katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Tuna halmashauri 185, lakini tuna majiji, tuna manispaa, tuna miji na halmashauri za wilaya. Kiuwezo ukija kuangalia majiji yanakuwa na uwezo mkubwa, yanafuata manispaa, inakuja halmashauri za miji na halmashauri za wilaya. Ndio maana nimesema kwamba mpango huu kwa sababu kuna mashine maalum ambayo bajeti yake inanunua kati ya shilingi milioni 25 mpaka milioni 30. Ndio maana nimezitaka halmashauri za manispaa zote kwanza lazima wakaenda wakanunua mashine hizi. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenda kufanya hili jambo kivitendo zaidi badala ya kufanya katika kama maigizo. Maana mimi katika ofisi yangu huwa sipendi maigizo. Imani yangu ni kwamba nitaporudi pale ofisini na jukumu langu kubwa kwamba by wiki ijayo nitatoa miongozo kwa mikoa yote, lengo ni kwamba ishuke katika ngazi zote za halmashauri. Kwa lengo kwamba kwanza tunaenda kutekeleza mpango. Imani yangu kwamba kabla miaka 5 tunataka tuone tofauti kubwa sana. Na mimi nimejiwekea malengo kwa sababu mpango huu umeweka, lakini sisi watekelezaji lazima tuwe na malengo ya kiutekelezaji. Nataka ndani ya mwaka mmoja tuweze kupima hali ikoje, hasa swala zima la kuteketeza au kutokomeza hawa wadudu ambao wanaleta athari kubwa sana katika afya za wananchi.